Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Bingwa lazima aheshimiwe. Si unaona tumepita askari watu wanatupigia saruti kwamba asanteni sana mabingwa wa nchi, hapo umetupigia na saruti. Unaona bana? Alafu kiniuliza hivi mnajiandaa na nakwambia mimi najiandaa na
Je, unaashiria kuwa mnaweza mkamaliza ligi kati ya hizo mechi mbili zilizobakia kuwa mnaweza mkamaliza ligi bila kufungwa?
Hilo ni jambo la pesi kabisa katika majambo yote, yani ni rahisi kuliko kuchukua ubingwa wenyewe ambao tumewahi kuchukua. Yaani swala la kumaliza ligi unbeaten ni swala dogo sana. Mechi zimebaki mbili, mechi moja ambayo kombe liko uwanjani hatuwezi kumwacha mtu, na mechi ya pili ambayo lazima warudi Benjamin Mkapa, Mtibwa Sugar waje wamalizane na sisi. Kwa hiyo hilo swala la kumaliza ligi bila kufungwa sio bila kufungwa, tutamaliza bila kufungwa, tutamaliza ligi hata hiyo clean sheet ambazo tunamalizia hizi mechi mbili. Nadhani baada ya goalkeeper wetu namba 1 Djigui Diarra kuwa na clean sheet nyingi, goalkeeper anayefuatia namba 2 itakuwa ni Msheli. Hiyo itakuwa ni duniani kwa mara ya kwanza. Yaani hiyo ieleweke duniani. Kama kuna timu ambayo imewahi kuchukua ubingwa alafu clean sheet zikawepo kwa magolikipa wawili, wa kwanza namba 1 akawa goalkeeper namba 1 na namba 2 wake wakawa ndio wanaongoza kwa clean sheet. Hii itakuwa ni mara ya kwanza duniani. Kama kuna rekodi ambayo imewahi kuwekwa nyingine, basi hii watuletee, lakini ndio rekodi ya kwanza. Goalkeeper namba 1 anakuwa na clean sheet 15, goalkeeper namba 2 ana clean sheet 13. Alafu ndio wanafuata wengine vidampa.
La Liga juzi imeposti Yanga kwa kuwawishi kuwa wamechukua ubingwa mara 28. Wamewatakia happy ya kuchukua huo ubingwa mara 28. Kwako wewe kama mshabiki wa Young Africa, unaonaje? Unaona vision gani kwa La Liga kuwawishi Yanga kiasi hicho?
Sio la liga. Hili ni swala la dunia, kwa sababu katika ligi zote duniani hakuna mtu aliyemaliza unbeaten. Yaani ulimwengu about FIFA, yani ligi zote ambazo zinatambulika na FIFA, ligi pekee duniani aliyemaliza unbeaten ni Young Africa. Kwa hiyo hili swala sio la ligi ya kutambua kwamba sisi tumemaliza unbeaten. Ni swala ambalo hata Infantino anatambua. Itafikia muda baada ya hizi mechi mbili Infantino atatoa barua ya kutupongeza kumaliza ligi unbeaten. Yaani ni swala sio la ligi, ni swala la dunia nzima. Huko kwenye vita, kusipokuwa na vita, kote duniani Yanga ndo amemaliza unbeaten. Kwa hiyo itambulike kwamba sio swala la ligi kutupongeza. Tutapongezwa na Infantino, tutapongezwa na kila rais wa mpira katika vyama vya soka vyote vilivyoko ulimwenguni. Kwa hiyo sisi ndio mabingwa unbeaten, tumemaliza ligi bila kufungwa, tutapongezwa na kila mtu.
Je, kwa performance ambayo Yanga wanaionyesha, hizi harakati za usajili pia zinaweza zikaleta chachu au tuachane nazo kwanza?
Usajili ni kama leo unaona Chiko Akubanda kama katuletea kitu fulani cha kujiuliza. Unajua kati ya watu ambao tunawatafuta ni mtu winga ambaye ana uwezo wa kuingia ndani na kupiga kama alivyofanya Chiko leo Akubanda. Chiko Akubanda leo katuletea surprise ambazo kama katuletea yule Dr. Shika. Yaani unaonekana unakuja kupata utajiri uzeeni, unakuja kupata ustaa uzeeni. Yaani dakika za mwisho ambazo Chiko si tunamalizia mechi mbili, tumalize tufanye usajili wa wachezaji wetu maalum. Chiko anakuja kutupa surprise ya kujiuliza kichwani, tumuache au tumchukue. Na kwa staili anayocheza ndio mchezaji ambaye tunamtafuta, winga ambaye ana uwezo wa kuingia. Hivi ndio Bernard ambavyo tunamtafuta. Yaani Bernard tunamtafuta kwa staili hii. Chiko anatuonyesha ana kitu. Kwa hiyo hichi kitu ndio kinachotuletea maswali. Sasa je, huyu ambaye tunamuongezea striker tuachane naye au tubaki na Chiko? Lakini kwa mimi naomba Chiko abaki.
Hii ya Chiko si kwamba anapiga kama namna gani fulani ile endelee kubaki kwa kuonyesha makali yake mwisho wa mechi.
Hapana, mchezaji huyu tulimsajili akiwa katika majeruhi na kule kwao hakuwa amemaliza msimu katika hali mbaya sana ya majeruhi. Kwa hiyo sasa performance imerudi, na ukiangalia huyu kocha wetu wa viungo karudisha ile fitness yake. Akipewa hata mechi tatu hizi za kumaliza ligi afu tuende naye pre-season, nadhani msimu ukianza kuna kitu maalum atatuonyesha Chiko Ushindi. Mwalimu, mimi ombi langu huyu Chiko abaki. Ikiwezekana hata Makambo tumpeleke kwa mkopo, lakini Chiko Ushindi abaki. Ana kitu cha kutuonyesha msimu ujao. Injury tu ndio ambayo imetuletea madoido fulani hivi, lakini unaona baada ya fitness game mbili. Game iliyopita kapiga heda goli, leo anapiga tena goli. Na bado kuna pasi ambazo za udanganyifu na jinsi movement anavyoondoka, unaona fitness imerudi. Chiko apewe muda.
Kwa namna unavyoona sasa kikosi cha Yanga, unadhani kiboreshe sana wapi ili kwa kujiweka sawa kwenye mashindano ya kimataifa msimu unaofuata?
Kwangu mpaka sasa hivi tunatakiwa tuboreshe sana kwenye ukuta wetu double center. Huyu Ibrahim Bacca leo umemuona hapa. Huyu akiishi na Yannick Bangala ndani ya miaka miwili atakuwa ni Bangala mwingine Mtanzania.
Bangala Square wanaita.
Yaani huyu unayemuona Ibrahim Bacca. Kwa hiyo sehemu ambayo tunatakiwa tuboreshe, twende tukaboreshe kwenye ukuta ili Bangala aende akasogee kwenye midfielder, tuimarishe defensive midfielder. Tupate beki kama aina ya Bangala aende akadabo pale aidha na Jobu au na Mwamnyeto. Ili hata kama tutazidiwa Bangala kirudi nyuma na huyo kidume, basi tutakuwa bora sana. Kwenye eneo la winga huko tushapata kina Kiazizi na hao wengine. Huko inatosha nao kina Bernard, lakini tukaimarishe kwenye double center au na fullback ya kushoto kama uwe Mkongo akija ambaye ana uwezo wa kucheza kama Faridi Musa, akacheza winga kama beki, akacheza wing back, hiyo itakuwa bora. Lakini tupate double center aina ya uwezo wa mchezaji bora wa ligi kuu msimu huu, yani Kilitombo Bangala.
Bwana Bernard Morrison, kuna uwezekano kwamba akatoa Jangwani. Vipi, mmejiandaje kumpokea kama mashabiki wa klabu ya Yanga?
Yule ni mchezaji wetu, kwa sababu ukitaka kuamini kama yule ni mchezaji wetu, msimu ulioisha hapa katika msimu wakati unaanza Yanga Day alitambulishwa kama mchezaji wetu. Sisi yule hatukumfukuza, unaelewa? Yule alitukimbia, ni kama mtoto kakuondoka. Sasa anaamua kurudi nyumbani. Mtoto akirudi nyumbani usimkatae. Yule ni mtoto wetu, sisi tutampokea katika hali na mali. Uwezo anao. Tunachomtaka atulize kichwa, acheze mpira. Mpira anao mguuni na tunamwamini. Tumemtoa kijijini kwao akiwa kaacha mpira. Unanielewa vizuri? Tumemtoa kijijini akiwa kaacha mpira, tukampa mkataba miezi 6, akacheza mpira akaonyesha uwezo. Tumemwongeza mkataba akatukimbia, si ndio? Kaamua kurudi nyumbani acheze mpira. Sisi mashabiki wa Yanga tupo, tutamshangilia akiwa uwanjani, atuletee mambo mazuri. Hicho ndo tunachomtaka. Yaani swala la kumpokea Morrison ni swala dogo sana. Hakuna mchezaji ambaye amewahi kufanya baya kuliko Morrison. Wakina Cantona ashai kufanya mabaya zaidi aliyofanya Morrison. Sisi tunampokea, sisi timu ya mpira. Sasa hivi ajua kuna ushindani wa namba. Harudi kama mfalme. Sasa hivi anarudi, kuna kina Kiazizi, kuna kina Fiston Mayele, kuna huyo striker mwingine tumeongeza kutoka Kongo. Si unanielewa vizuri, huyo Mzambia tumemuongeza mwingine. Kwa hiyo anavorudi, arudi ajue kwamba kuna ushindani wa namba, hawezi kuwa mchezaji star peke yake kwenye timu yetu.
Bwana, shukrani sana.
Haina no.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.